Unaona nini ndani? Kipi unachoona?
Unaona kuna tumtu tunakaa malaika ndani yake.
Umewafahamu hao?
Hapana, siwafahamu. Wastahili, wastahili Bwana, upokee tukufu.
Wasamehe wote kupitia kwa mikono yangu. Wasamehe wote ambao wamekosea kupitia kwa mikono yangu.
Wastahili Bwana,
Wasamehe yote waliofanya.
wastahili Bwana. Shinda katika jina la Yesu Kristo.
Chumba chako kitayari dada.
We cameraman. Cameraman, umeenda wapi? Sasa unaenda ukojoa na kamera. Achana mchezo bana. We. Sa mimi nimechoka. We. We sasa hizi mfupa zinaweza kuwa wapi? So guys mnaweza ona, guys nimechoka. Nimeamkia hapa tu kuchimba chimba hata sijui iko wapi. Mnaweza onyesha hizi shimo zote. Twende pale kwa kivuli juu mimi nimechoka hata. Guys, naweza ona nimechimba yani kila mahali nikitafuta mfupa. Hata sijui mahali iko. Jesus Christ, tusimame huku ndani kwa kivuli. We. Tuko sawa? So guys, mnaweza ona tu vitu zenye natumia kutafutia. Hatuna jembe guys. By the way, hatuna jembe. Guys, by the way, karibuni sana. Umeona ni update kidogo. Dangulo kuna mahali alitumwa mission, so that's why unaniona niko peke yangu na 3 Masai wako hapo nyuma. So na cameraman. So tunashukuru sana kwa maombi yenu. So welcome to this channel. Kwa wale wanaingia, karibuni sana. We are still progressing on this mission. Day by day tunaamka kufanya vile inatakikana. So guys, nimeamkia hata mnaweza ona vile nimechimba chimba huko, nimechimba chimba. But through God we know tutapatana nayo. So karibuni sana. Kwenye wanaingia saa hii, just ingia hapo, subscribe. Kama huja subscribe to this channel, please do so. Subscribe to this channel na Mungu atakubariki sana. So nashukuru sana vile mmetushikilia kwa maombi yenu na pia kwa kila kitu. Na pia mkumbuke Dangulo ametumwa mission. Shindo katika jina la Yesu Kristo. Dangulo ametumwa katika mission, ndio sasa ameenda huko. Ni so leo niko peke yangu na hao security, ndio sasa tunapambana. So nimeona tu niwacha niwape update, niwaambie mahali tumefika, because you are our family and you need to get updated in everything. Any detail that tunapata tunawaambia. So nashukuru sana, nashukuru sana. So acha tupambane. I think hii Biblia itakaa hapa because we need to move on. Lazima tuchimbe. So sijui guys, tunaweza endelea. Ilikuwa hapa sasa. Hapa juu na feel ni hapa. So acha tu tuendelee ndo tujue wapi inatakikana. By the way guys, vile nimwambie tunahitaji jembe. Naona hii mambo ya kuchimba chimba na nini si mzuri. Naona tunahitaji jembe kabisa, tunahitaji jembe. So mimi hata nimechoka na hizi vitu.
Sasa hizi mfupa zinaweza kuwa wapi? Juu tumechimba hapa kila mahali guys, and I don't know what is happening. So ama cameraman tuangalie kwa hizi macaves. Tujaribu kwa hizi macave juu sasa huku hakuna. But guys, we need jembe, jembe. Tunahitaji jembe kabisa, tunahitaji jembe ndio tukaweze kuniacha hizi kaya hapo. Acha nijaribu kuangalia kwa hizi macaves. Juu tulisikia zilibebwa na maji. Kuna mmoja hapa tuliambiwa ni kuna mmoja hapa imeniniwa. Iko huku, sasa unaona tunapambana tuko huku ndani. Sasa unaona tunaingia kwa hizi caves. So acha niingie, cameraman kaa hapo. Acha niingie huku ndani. Kuna asali hapa. Kuna asali huku. Kuna nyuki hapa. Tunaweza kula asali. Masai, unajua tujakula vizuri. Si kuna nini hapa? Hebu leta niwaonyeshe. Guys, this the kinds of people tunapitia kwa hii nini. Guys, tunaweza angalia iko wapi? Hizo ni nyuki ziko hapo ndani. Na hizo ni nyuki. Guys, hizo ni nyuki. So juu staki nini? Wacha tu ikae. Shika. We, hizo ni nyuki. Na ukiona hapa nyuki ni hali ya hatari. If mimi kuna kitu mbaya inafanyika huku. So guys, we huko juu siendi. Wacha tu nipambanie huku chini. So guys, ndo tunapambana tujue. Ndo tunapambana nijue ni tunaweza ipata wapi. Na huku kuna viumbe vya ajabu. Kuna viumbe vya ajabu huku ndani. We. Kuna viumbe vya ajabu. Kuna viumbe vya ajabu. Ile Bible tuliweka wapi? Ile Bible nilimeacha wapi Bible?
Ni nyinyi nilikuwa natafuta.
Kai. Nini huyu? Nini tunasumbuana na wewe? So tupe tu amani please. Nini tunasumbuana na wewe? Ah. Wewe nini tunasumbuana na wewe? Ona ni boss sasa wewe. Ai.
Nimewapa muda sana.
Wewe enda sasa ai. Wewe enda bwana, enda shughuli zako. Kila mtu afanya kazi yake. Nini unatufuata fuata hapa? Wewe fanya kazi yako bwana. Ai. Wewe fanya kazi yako bwana, acha kunifuata fuata. Wewe kunifuata fuata bwana, fanya kazi yako. Achana na mimi. Achana na mimi.
Niko hapa kwa sababu kazi niliyowapa.
Achana na Jesus.
Mnanichelewesha. Mna dakika kidogo sana.
Wewe achana na mimi please. Achana na mimi. Cameraman tuende. Baba yangu niliweka wapi?
Na muda huu nitawaangamiza nyinyi wote.
Saidia na shindo katika jina la Yesu Kristo. Mimi utaniambia. Mimi utaniambia shindo katika jina la Yesu Kristo. Cameraman tuende.
Nangu.
Umesikia?
Bas baba.
Unajiamini kuja.
Nakutafuta huku kumbe uko huku.
Karibu sana Zeteah.
Ukweli wanchosha.
Mtu bana ameninyonga vibaya bana.
Njoo. Kijana.
Ndio Zeteah.
Kwa kweli unanifahamu?
Ndio, nilikuona vile kwa ile video yenye ulikuja kusaidia Dangulo.
Kwa taarifa yako, msimwambie yoyote kwa mnamfahamu Zeteya. Unanipata?
Ni sawa, ni sawa. Ni sawa mtu Zeteya.
Subiri kwanza nimgandishe huyu.
Wacha nikafanya mambo yangu.
Shindo katika jina la Yesu Kristo. Shindo katika jina la Yesu Kristo.
Utasimama hapo kwa nguvu zangu.
Asante sana Zeteya. Umenisaidia sana. Naona vile nimechimba chimba hata sioni mahali mfupa iko. Unaweza nisaidia nijue mahali mfupa iko wapi?
Kijanangu. Naona kwa kweli mnapambania mwenzenyu.
Ndio.
Ila mnafahamu mwenzenyu amefanywa kikaragosi.
Ndio naelewa.
Tayari kashakuwa kikaragosi. Namaanisha kikaragosi.
Tusaidie kitu, msaidie. Please.
Ondoa shaka. Ondoa shaka mwanangu. Ila mjichunge na mitego za mwanadada huyu. Maana nia ambazo anazo kwenyu sio nia mzuri. Ni nia ambazo zitawadhulumu mpaka viwele na vijukuu vyenyu.
Nakuelewa Zeteya.
Nitaka mwambie mwenzenyu. Sijasema waambie watu wanadamu, nimesema nini? Kamwambie mwenzako. Ajaribu kufanya wepesi, ajaribu kuharakisha. Ili kuhakikisha mmepata yale mafuvu.
Ni sawa, ni sawa, lakini si amepewa mission.
Nafahamu hilo, ila mwambie asichukulie mzaa.
Ni sawa.
Na mkipata mnite mimi Zeteya, maana huyu akipata mafuvu hayo mtaangamia nyinyi wote. Na wanea huruma wanangu.
Ni sawa, ni sawa Zeteya.
Umenifahamu?
Nakufahamu.
Njoo.
Na huyu tunamfanya aje? Kamera, kuja, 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 kuja.
Hao ni watu ambao wanaishi katika bahari la saba. Yachukue maji haya. Yainue juu. Unaona nini ndani? Kipi unachoona?
Unaona kuna tu mtu tunakaa malaika ndani yake.
Umewafahamu hao?
Hapana, siwafahamu.
Njoo.
Kamera, kuja, kuja.
Nawaambia wote wasifadhaike mioyoni mwao. Msifadhaike mioyoni mwenyu wanangu.
Ndio Zeteya.
Tunahitaji kumfungia mwanamke huyu.
Na sehemu hii mtapata kipande cha fuvu. Nitawaonesha sehemu ya kupata kipande hicho. Sehemu hiyo itakuwa kama ufunguo.
Unaweza fungua hii?
Kijana, nikuulize swali.
Ndio.
Hivi unataka kwenda baharini?
Hapana, hapana.
Fuata kile ambacho nakwambia, la sivyo utaangamia mwenyewe. Mimi na dunia yangu na anga zangu.
Nisamee, nisamee.
Waambie wote ambao mnao, wale wote ambao mmeshikana nao mkono katika kazi ya Mwenyezi Mungu, tukipatana wasifadhaike mioyoni mwao.
Sawa.
Waniamini mimi kama walivyomwamini Zaka, waniamini mimi kama walivyomwamini Mtume Zion, waniamini mimi, ila nitakuwa nanyi pindi mtarejea nyumbani, mtarejea mkiwa wazima.
Sawa, sawa ZETEYAH, asante.
Uwepo wa Mwenyezi Mungu unaenda kuzunguka ndani yenu.
Asante.
Ila tega masikio. Tafuta mawe matano madogo. Tafuta pia na kuni tano.
Sawa. Sawa ZETEYAH. Wastahili Bwana, wastahili ewe Bwana.
Ewe Baba yetu uliye mbinguni,
upokea utukufu, wastahili ewe Bwana, wastahili, wastahili Bwana, upokea.
Wasamehe wote kupitia kwa mikono yangu.
Utukufu.
Wasamehe wote ambao wamekosea kupitia kwa mikono yangu.
Wastahili Bwana.
Wasamehe yote waliofanya.
Bwana.
Samani, utafungiwa. Utafungiwa mpaka pindi mafuvu yako yatapatikana. Baada ya hapo ni hukumu itafuata. Ole wako mwanangu, mwanangu.
Ndio ZETEYAH, ndio hizi nimekuja nazo.
Ziko tayari. Ziko tayari.
Simama hii sehemu.
Sawa. Nikuja na maji.
Njoo. Fuata maagizo yasije yakakuponza mwanangu. Unaona nini humo?
Naona wadudu. Naona.
Nauliza. Ni nini ambacho unaona sehemu hii?
Wapi? Wapi?
Waliona pango hilo?
Ndio, naliona pango.
Hiyo ndo sehemu ambayo dada huyu atahifadhiwa, na muhakikishe kuwa hakuna yeyote ambaye atakuja sehemu hii kuondoa kizuizi.
Ni sawa.
Maana kile ambacho kitafanyika mahali hapa kinastahili kubaki vivyo hivyo mpaka siku ya hukumu yake. Chukua haya kuni ambayo umeleta, yasokote kwenye tundu hilo, kwenye pango hilo. Hakikisha ni kuni tano.
Ndio, ni tano. Shaweka.
Chukua mawe. Rejeza kwenye pango la mbele.
Shaweka.
Chukua maji ambayo yamekuwa kwa chupa. Usiyanywe ukidhani ni maji ya kawaida.
Sawa. Ehe.
Yanyunyuze katika mapango hayo.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Niyaweke yote.
Yamalize yote.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa sawa.
Haya, shuka mwanangu.
We. Shindwa katika jina la Yesu Kristo.
Chumba chako kitayari dada.
Shindwa katika jina la Yesu Kristo. Kai, ameenda wapi? Shindwa katika jina la Yesu Kristo. Shindwe. Shindwe. Ameenda wapi? Ametoroka, ametoroka. Ametoroka. Zeteya ametoroka. Cameraman, umeona mahali ameenda? Ametoroka tena. Kai, ameenda wapi?
Atabaki hapa mpaka siku yake ya kiyama.
Ewe Baba ambaye unastahili kuabudiwa, ahadi yako imetimia. Na tupo sote chini yako. Mwanangu,
Ametoroka ama?
Tazama kule kwote mwanangu.
Oh.
Mnawasikia? Tazama kule juu.
Gai.
Mnakuona nyinyi watu?
Analilia wapi?
Tazameni kule juu, nawaambia mtazame kule juu.
Mtalipa. Nifungulie.
Mnayaona mawingu?
Tunayaona.
Chukua fuvu hili.
Fungua huku.
Umeliona fuvu hilo?
Oh, hii ndio ya kwanza. Hii inakaa mgongo ama shingo.
Ondoka mali hapa muda huu. Ondokeni mali hapa muda huu.